A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah salawatullahi wasalamuhu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Naam, mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji wa chaneli hii pendwa ya Mponda Media, leo kwa uzuri wa bakhti niko sambamba kabisa ama niko pamoja na mmiliki wa chaneli hii ya Mponda Media ambaye si mwingine isipokuwa ni Shekhe Shaabani Ramadhani Mponda. Leo niko naye hapa live kama unavyoona katika video yetu hii. Aliyekuwepo kulia kwangu, basi aliyekuwepo pembezoni mwangu ndio mmiliki wa chaneli hii. Kuna mambo mengi ambayo unayafanya, Mwenyezi Mungu akukirimu kheri na kulipe janna, lakini kuna mambo nahitaji leo kuyafahamu kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji.
Amina kwa sote. Amina kwa sote. Sahihi.
Unajua chaneli yako kwa sasa imekuwa ni chaneli pendwa kwa sababu inaelimisha watu wengi, na walillahi shukura, watu wanapata faida na wanajifunza mambo mengi, lakini kubwa miongoni mwa yote ni kwamba asilimia kubwa wanafanikiwa kwa maelekezo ambayo unawapa kupitia kwenye channel hii ya Mponda Media.
Alhamdulillah. Mashallah.
Labda niulize swali la kwanza kwamba una utaratibu wa kutafsiri ndoto za kila aina, na kwa uzuri wa bakhti ni kwamba huchagui watu, huchagui dini, dhehebu wala kabila la mtu au watu wa nchi fulani.
Naam.
Wewe ni wanadamu wote na jamii yote.
Naam.
Kuna utaratibu wote kwamba kutafsiri ndoto na tafsiri labda kwa swala kwa kiasi fulani, au mimi ninatafsiri bure tu ndoto ya mtu madhali anieleze. Utanisamehe kidogo, maswali yangu pengine yanaweza kawa ni magumu, lakini utaniwia radhi, kwa sababu unaweza kumkuta mtu anakwenda kwa mganga shekhe, akifika anamwambia naomba unitazamie.
Tayib. Ndio.
Yaani hasemi shida yake, naomba unitazamie, lakini anaweka pale 2000, 3000, wengine 5000, wengine mpaka 10,000.
Naam.
Anatazamiwa ramli shekhe,
Ndio.
anatazamiwa ramli, lakini analipa 2000, 3000, 5000, wengine mpaka 10.
Mpaka 10.
Lakini si kwenye ramli tu, hata mtu akipatwa na uchovu wa mwili akasema sasa hapa niende kwenye kituo cha afya nikacheki afya yangu, shida ni nini, mbona ninachoka? Unakuta akifika pale kuna fomu anajaza pale, kuna kadi pale anapewa. Ile kadi huwa hachukui bure, analipa sehemu nyingine 1000, sehemu nyingine 2000, sehemu nyingine 3000, sehemu nyingine 5000, inategemea akaenda pahala gani.
Sasa.
Wewe kwenye kutafsiri ndoto za wanadamu wenzio una utaratibu gani? Ilikuwa ndo hilo tunataka ulifahamu kwa siku hii ya leo. Asante.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndoto tunatafsiri kama ulivyosema bila ya kujali taifa la mtu, kabila ya mtu, dini ya mtu, kwa sababu ndoto ni jambo la kimaumbile na ni kawaida.
Naam. Naam. Tayeb.
Wanaoota sio Waislamu peke yao, hata Mkristo anaota,
Sawa sawa. Sawa sawa.
na wala sio Watanzania peke yao, hata Mwarabu anaota, Mzungu anaota, Mchina anaota. Sasa umeniuliza katika utaratibu wa kutafsiri ndoto.
Naam, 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 naam.
Ndoto tunatafsiri, lakini kwa swadaka.
Ewa.
Tunatafsiri kwa swadaka kwa sababu zile ndoto mathalan unakuta asubuhi umeamka unakutana na ndoto 15.
Allahu akbar.
Ewa, ama unakutana na ndoto siku nyingine mpaka ndoto 30. Kwa sababu ndoto ni kitu cha kila siku.
Ni kweli.
Ni kitu cha kila siku. Sasa tumeweka utaratibu ndoto kutafsiri, mtu anatoa sadaka. Na uzuri wa bahati hatujaweka kiwango maalum.
Ewa, safi sana.
Hatujaweka kiwango maalum, maana yake mwenye uwezo wa kutuma 5,000, mwenye uwezo wa 10,000, mwenye uwezo wa 50, mwenye uwezo wa laki, kiasi chochote. Hatujaweka kiwango maalum.
Sawa sawa.
Na lengo la hii sadaka Ni kwa ajili ya vitabu, kwa sababu hizi ndoto tafsiri sisi tunatoa kwa mashehe, tunatoa kwa wanawachuoni wakubwa, hatutoi kichwani mwetu sisi ndoto.
Ewa. Sawa sawa.
Hakuna tafsiri ya ndoto hata moja ambayo tunatoa kichwani. Sasa vile vitabu lazima tununue.
Ambavyo ndio vinakupeni maarifa ya kutafsiri zile ndoto. Sawa sawa.
Ewa, vile vitabu lazima tununue. Lakini pia kukaa kuitazama ndoto ya mtu, maana yake unaacha shughuli zingine, kuanza kuumiza kichwa kwamba hii ndoto maana yake nini. Unakuta mtu ana ndoto refu kama
Ewa. Mtu akamwambia nimeota nimechinjwa, alafu nafukuza kile kichwa changu, yani mimi ndo nakifukuza kile.
ewa, umeona balaa sasa hiyo, eh? Umeona balaa shekhe. Sasa ndoto kama hizo, ndoto za ajabu ajabu watu tunaota. Sasa ile sadaka anayochangia ni kwa ajili ya kunipa mimi pia ile nguvu ya kupata kuifuatilia ile, kwa sababu naacha shughuli zangu zingine.
Ewa. Tayib, tayib, tayib.
Lakini shekhe, bila kukuficha, na hili huwa tunalitangaza sana katika ndoto, katika tafsiri zetu za ndoto, lakini sijui watu hawaelewi Kiswahili
Wengine pengine wanashindwa kuelewa.
eh?
Ni kuwakumbusha mara kwa mara.
Basi unakuta mtu anaamka asubuhi anakutumia tu ndoto zake tatu, mtu mmoja huyo tano.
Allahu samad.
Unakutana na ndoto mpaka saba, Shekhe Jailani. Sasa mtu unajiuliza, hizi ndoto kweli nikae nianze kuzitafsiri hizi zote? Sababu unakutana na ndoto tatu, ndoto zingine ngumu. Wakati mwingine hata ndoto moja tu unaweza ukachukua hata dakika, hata saa nzima, unaumiza kichwa kutafuta tafsiri yake, lisali zima kwa ndoto moja.
Risali zima kwa ndoto moja,
Sasa unakuta mtu kama huyo katuma ndoto tano, unaweza ukajikuta hata masaa 3
ama kutwa nzima hii unadili na yeye tu mtu mmoja.
na yeye tu mtu mmoja. Sasa hii swadaka tuliyoweka ni kwa ajili ya kutupa nguvu. Hii ni kwa ajili ya kutupa nguvu, japo wakati unatafuta zile tafsiri pale, japo wewe hata na maji ya kunywa pembeni.
Sahihi, sahihi, sahihi. Naam, tayib. Kiukweli kwa majibu hayo tunaweza tukasema ni majibu kuntu, kwa sababu swadaka nayo ni moja miongoni mwa kafara. Kama ambavyo mtu anaweza akaenda kwa mpiga ramli akadondosha pale shilingi 2000 aidha zaidi ya hiyo, akaenda hospitalini kupima malaria, anaanza kujaza kadi pale zaidi ya shilingi 2000. Basi hata unapomtumia ndoto yako Shekhe Shaabani Ramadhani Mponda, usisahau kutanguliza swadaka yoyote ambayo Allah atakuwa amekukirimu. Kiukweli nimependa sana utaratibu huo, na Mwenyezi Mungu mtukufu aendelee kukulipa kheri.
Amina kwa sote.
Labda swali langu la mwisho katika siku hii ya leo, kwa kuwa tunakaribia kuingia katika ibada ya swalatul asri katika siku ya leo, niombe kuuliza wagonjwa ambao wako mbali, wako mikoani, aidha nje ya nchi, hawa huwa mnawasaidiaje kwa dua na tiba?
Ndio, ndio, sawa.
Mna utaratibu gani wa kuwasaidia? Tafadhali.
Alhamdulillah. Swali zuri. Kwa upande wa wagonjwa wa mikoani au wa nje ya nchi, huwa tunawasaidia kwa dua na dawa kama zikihitajika. Na utaratibu wa dua huwa tunamwambia mtu atume majina yake. Tunamwambia mtu atume majina yake, tunamfanyia dua. Na kama shida yake au tatizo lake litahitaji na dawa, tunamwelekeza, sio wachoyo, tunamwelekeza. Tunamwandikia majina ya zile dawa, tunamwambia nenda katika maduka ya dawa huko huko ulipo, tafuta hizi dawa. Akishazitafuta sasa anatupigia simu, nimeshazipata, tunamwelekeza namna ya kuzitumia. Kwa hivyo kwa upande wa dua, inakuwa dua haina shida, huku huku tu sisi tunafanya, lakini ikihitajika dawa tunamwelekeza. La kama kule alipo dawa hazipatikani, basi tunamtumia sisi. Siku hizi kuna njia nyingi za kutuma dawa, tunamtumia na dawa inafika na tunampa maelekezo na anatumia, hakuna mushkeli wowote. Huo ndio utaratibu.
Aha, huo ndio utaratibu.
Naam.
Allah, jazakallahu khairi wa barakallahu khairi janna. Na mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji wa channel hii ya Mponda Media, nadhani kwa maelezo hayo bila shaka utakuwa umeshiba kama ambavyo mimi nduguyo nimeshiba. Ni kuombe na nikunasihi kwamba kwa huduma mbalimbali za kitiba, ushauri, naswaha, ungana na Alhabibu Imam Shaabani Ramadhani Mponda, utapata vitu vilivyokwenda shule. Vijana mjini wanasema utapata vitu vilivyotulia. Kwa wakati huu tufanye maandalizi ya kuendelea ya kuelekea katika ibada ya salatul asri. Ni mimi ndugu yako Alhabibu Jailani Almadadi nikikuaga na kukuambia kwa heri na karibu sana katika channel hii ya Mponda Media. Asante.